Leo tarehe 13 Aprili 2016 jijini Dar es Salaam, mjumbe wa bodi ya kampuni ya CZ High Information and Media Consultant Limited Bwana Augustine Matevu amesema inasemekana kuwa kuna baadhi ya wananchi, wabunge na wafanyabiashara walio na mpango wa makusudi wa kukwamisha juhudi za rais na serikali ya awamu ya tano.
Kuna mtandao wa bunge na baadhi ya wafanyabiashara ambao kwa sasa unaendelea na vikao vya siri kupanga namna ya kumshambulia Mheshimiwa Rais na serikali yake, wakiwemo mawaziri watatu ambao wako serikalini ambao wameonekana wanashughulika ipasavyo na vitendo viovu, miongoni mwao watumishi pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za vyombo vya habari, kumekuwa na kunaripotiwa njama hizi hata kufikia kutaja baadhi ya wabunge na wafanyabiashara ambao wanapanga kuhujumu serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli. Baadhi ya wabunge ambao wametaja kuwa njama hizo, yupo mbunge wa Kigoma mjini wa kutoka tiketi ya chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe, ambaye pia anahusishwa kufanya kazi kwa karibu na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NSSF ndugu Ramadhani Dau, mbunge wa Mwibara Kangi Lugola Victor Mambalasa na mbunge wa Lupa na mchungaji Peter Msigwa, kwa pamoja na wafanyabiashara wakubwa mafuta na sukari. Mmeshuhudia ndugu zangu wa Tanzania, juzi tu kulikuwa na utaratibu ule wa serikali tangazo utaratibu wa sukari iweze kuwafikia wananchi kwa bei nafuu, na serikali ikatoa agizo la kuzuia uingizaji wa sukari nje, lakini hawa wafanyabiashara wakalobu baadhi ya wabunge na mwenyekiti wa kamati Bi Mary Nagu kutangaza kwamba serikali ya namna lazima iagize sukari nje.
Pia Matevu amesema kuna hujuma dhidi ya waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Charles Kitwanga katika vita dhidi ya madawa ya kulevya na kuna mtandao wenye lengo la kumuondoa waziri huyo katika wadhifa wake.
Wauzaji wa dawa za kulevya, kundi linalojihusisha na madawa ya kulevya ambalo linajumuisha watu wazito, linahakikisha kwamba linamuondoa waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga, na wamewanyima raha sana wauzaji wengi wa madawa ya kulevya, hivyo wamekimbilia nchi za nje, hawatamani tena kurudi nchini kwa sababu mitandao yao yote ile imeweza kufahamika. Ndani ya mtandao ambao wanahusika vigogo na matajiri wakubwa wamekutana mara kwa mara kujadili kupambana na waziri pamoja na serikali ya Mheshimiwa Magufuli. Wanamtandao wa dawa za kulevya wameingia hadi kwenye kamati za paki, hasa wanatumia kamati ya bunge wakiwemo wabunge wa CCM kuhakikisha kwamba waziri wa mambo ya ndani anaanguka sambamba na kumzoofisha rais kwenye nyakati zake kupambana na ujangili, maeneo ya temu wa dawa kulevya na uhamiaji haramu pamoja na uingizaji holela wa silaha. Tumeona kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam amefanya kazi kubwa, amedhibiti silaha, silaha zimekaguliwa juzi, lakini kuna majangili ambao wanaendelea kwenye mbuga zetu, wanaua tembo, wanaua nini. Hiki kitu kimekuwa kikituasili sana, kimewasili sana watu wa mtandao, kwa wameamua kuweka jopo kubwa wakishirikiana wabunge, wakaunda mtandao wa bunge, baadhi ya CCM na bunge wa Ukawa wanajipachika jina la Kataa Magufuli njaa ndani ya bunge. Wanataka kukwamisha bajeti ya serikali ambayo inatarajiwa kuwasilisha mbele wa bunge katika bunge inatarajiwa kuanza hivi punde.
Aidha, amesema kuwa wanamtandao huo wameandaa mpango wa kumshinikiza kiongozi wa upinzani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad aende nchi za Umoja wa Mataifa na mataifa makubwa kushawishi ili Zanzibar iwekewe vikwazo vya kiuchumi.
Wamehama sasa, kundi hilo limehamia kwa wanasiasa Zanzibar. Hivi ninavyowaambia, kuna wanasiasa ambao wamekutana karibuni jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi, nyumbani kwa mwanasiasa maarufu upinzani, kumpa jukumu la kuandaa malalamiko kupitia kwa Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye amepewa jukumu la kwenda Umoja wa Mataifa pamoja na nakala kwenda mataifa makubwa kuomba Tanzania iwekewe vikwazo kisingizio cha Zanzibar. Wanasiasa hao wanatokana na nchi za Kiarabu kama wadhamini wa mpango Maalim Seif Sharif Hamad, Ismail Jusaladu, Juma Hadi Juni, Kingunge Ngombalumwiru, baadhi ya wanazuoni na wanaharakati ambao wamekuwa wakipigia chapuo Tanzania inyimwe misaada.